Tunaomba polisi, vijana wetu siku hiyo tuwe macho sana wakati mkutano unapoanza na hadi utakapokwisha. Angalia ni nani umesimama naye, mchunguze vizuri, kwa sababu hao ndio wamebeba silaha ya kuharibu na kuumiza vijana wetu. Na tumesema hivi, tafadhali magunsa hii tunawaelewa, mko upande mmoja na polisi, mnafanya kazi kwa pamoja. Na siku hiyo ya Sifuna, muruke juu murudi chini. Sifuna alizaliwa wapi?
Bungoma.
Na ni sehemu gani?
Kanduyi.
Na mkutano ameleta wapi?
Kanduyi.
Hapo mjijazie. County Commissioner, County Commandant, hiyo ni jibu umepewa. Tusisumbuane hiyo siku na tusivutane, tusizoane tafadhali. Hapo tumeacha hivyo kwa sababu tuna majibu. Na mwisho, kama Secretary General unasema hivi, sisi watu ya Bungoma ni watu ya amani.
Amani.
Wale wanakula katika serikali ambayo imeuza Nzoia Sugar Company.
Edwin Watenya Sifuna atakuwa anakuja hapa Bungoma. Tutakuwa na mkutano kubwa sana kumkaribisha. So kwa niaba ya vijana wote wa Bungoma, nachukua fursa hii kuambia wakaaji wote wa Bungoma kwamba mkaribie, mkuje wote ili tuweze kusikiza mtoto wetu atakuwa na jambo gani. Jambo la pili, nataka kuomba vijana wetu wajue kwamba maaskari wa Kenya kwa muda ambao umepita kwa siku mingi kwa mikutano za Linda Mwananchi wamekuwa wanakuja na goons. Wakikuja na goons wanatuwekelea na wanachukua watu ambao wanalinda ama wanachunga Mheshimiwa Edwin Sifuna. Sisi kama vijana wa Bungoma
kuambia viongozi wetu wa hii jamii Western Kenya kwamba kila mtu mwenye ako kwa uongozi ni kijana yetu. Hiyo siku sisi tumejipanga kupokea kijana yetu ambaye ana azma ya kukuwa rais, lakini pia tunasikia wanapanga mikutano mingi. Sisi tunataka tuwaambie kwamba watu wa Bungoma sisi ni watu wa kulinda amani na tunapenda amani, na hiyo siku hatupendi kuona vurugu yoyote yenye itaongoza watu wamwage damu hapa Bungoma. So we want to call upon leaders to exercise political tolerance na wakuwe na sobriety in their decisions so that hiyo siku tusikuwe na clashing hapa.
Kuna vurugu, mnapanga vijana and what have you. Vifo, maafa yanapatikana, madhara yanapatikana. Kwa nini kwa mikutano zenyu hakukuwangi na goons? Kwa nini kwa mikutano zetu watu hawauani, watu hawapigani? Tumesha notice this, and let me tell you, the government, I want to call you to order, please. We are treading on a very dangerous line. Haiti ilianza tu kimchezo na saa hizi tukaelekea hivyo. So tafadhali tunawaomba, huyu Edwin ni kijana tu, na kijana vile mnajua hana pesa, hana pesa ya kumobilize as you are saying, hana pesa yoyote ya kuita mtu yoyote, ako tu na watu, na watu wenye wako nao ni watu of the goodwill, ambapo pia hawana pesa, akina sisi. Na sisi hao wenye hatuna pesa, sisi we are the majority. So please, the government, you should take your mercenaries, your machineries to do a better thing for this republic.
Lakini yale manifesto ambayo walikuwa wanatuambia wakati wa campaign haifanyiki mpaka saa hii. Nataka kukumbusha tu kitu moja. Mheshimiwa Spika, wewe ulizunguka hapo ukituambia tuchague Mheshimiwa William Ruto, tukishamchagua wewe utakuja ukichukua vijana kama sisi ukiwapeleka katika vitengo za polisi ama jeshi. Hata ukatuambia kwamba haijalishi tukichukua hii serikali, haijalishi uko na mapengo, wewe ni mfupi ama wewe ni mwizi. Lakini kufikia saa hii, Mheshimiwa Spika, hatujaona polisi yeyote mwenye ako na mapengo kutoka mkoa wa Magharibi ambaye amechaguliwa kwenda katika kitengo cha polisi, ama hatujaona kijana yeyote ambaye alikuwa mwizi ama mfupi kama nyundo.